Na tuna namba yetu ya bure kabisa, inabidi watu mwafahamishe namba yetu ya 119. Kwa kuhamasisha jamii kushiriki. Kwa hiyo kuwe na vipindi vyenye mijadala, debates mbalimbali, kuna malumbano ya hoja. Kwa hiyo vyombo vya habari vinaweza kusaidia sana kuhakikisha kwamba umma unashiriki katika juhudi za udhibiti wa matumizi.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya kanda kaskazini leo hii imekutana na waandishi wa habari na kuwatambulisha ofisi zao za kanda kaskazini zilizopo jijini Arusha na kutoa elimu kwa waandishi hao wa habari kutoka vyombo tofauti tofauti wanaoripoti taarifa zao kutokea mkoani Arusha na namna ya kutoa elimu kwa watumiaji wa dawa hizo kuacha na kuhudhuria kliniki zinazotoa huduma kwa waraibu na watumiaji wa dawa hizo. Rasmi katika semina hiyo ya mafunzo alikuwa ni katibu tawala mkoa wa Arusha, aliwakilishwa na ndugu David Francis Liamongi, katibu tawala msaidizi utawala na usimamizi wa rasilimali watu.
Ni ofisi ambayo ina muda, lakini makao makuu yake yako katika mkoa wetu wa Arusha. Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea siku ya leo, na kwamba ofisi hii ya Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ni taasisi ya serikali iliyopo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu na inaongozwa na Kamishna Jenerali ambaye huyu huteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama kiongozi wa mamlaka hii, ambaye kwa majina yake anaitwa Kamishna Jenerali Aretas James Lyimo. Na kwa sasa ofisi hii ilianzishwa katika kanda ukanda wetu huu, kanda ya kaskazini, na inafanya kazi zake katika mikoa mitano, mikoa minne, mkoa wa Arusha ambapo ndipo makao makuu ya kanda na jengo lao liko hapa. Nilifikiri tupate muda ile kutembelea eneo muweze kumwona afisa elimu ambaye anatoa elimu ya umma kuhusu swala zima na mapambano dhidi ya madawa ya kulevya. Kwa ofisi hii inachukua mikoa ya Kilimanjaro, Manyara na Tanga.
Akizungumza na waandishi wa habari, ndugu Shabani Miraji ambaye ni afisa msimamizi wa elimu kutoka mamlaka hiyo kanda kaskazini, alieleza umuhimu wa kukutana na waandishi wa habari kwa siku ya leo na mafanikio ambayo mamlaka hiyo imeyapata kutokana na operesheni zake mbalimbali.
Madhumuni ya kikao hiki ni kikao kifupi cha utambulisho ambao tumewaita waandishi wa habari kwanza kujifahamisha kwao, watufahamu ili watuelewe kwa undani ni shughuli zetu tunazozifanya, lakini wafahamu kwa uchache content kuhusiana na madhara hayo ya matumizi na biashara dawa za kulevya, na tuwafahamishe ushiriki wao. Kwa hiyo tumetambua, tumethamini mchango wa waandishi wa habari, ni watu muhimu, ni watu ambao kwamba kalamu yao ikitumika inaweza ikaita impact kubwa katika jamii. Kwa hiyo ni wadau ambao tumeona tukishirikiana nao tutafikia jamii kubwa, na tumeshirikiana nao tangu tulivyoanza mpaka sasa. Kila event lazima tuwe na baadhi ya waandishi wa habari wawakilishi. Kwa hiyo ni wadau muhimu na tunashukuru support yao. Kila tunapowaita wanakuja. Ningependa kuzungumzia mafanikio ya muda mfupi wa miezi mitatu kuanzia mwezi Septemba tulioanza mpaka sasa. Katika eneo la operation tumefanikiwa kufanya operation maeneo mbalimbali ya kanda ya Arusha, ambapo tumefanikiwa kukamata bangi kavu zaidi ya gunia 237 na kilo 3 ya bangi kavu ambayo tuliteketeza eneo la Arumeru kushirikiana na mkuu wa wilaya ya Arumeru. Lakini vivyo tulikamata gunia ya kilo zaidi ya 310 ya bangi ya mbegu za bangi ambazo tuliziteketeza. Lakini vivyo katika eneo la heroin tumekamata heroin katika ukanda huu wa kaskazini zaidi ya gramu 1.5, yani gramu 1.5. Lakini katika eneo la mirungi tumekamata zaidi ya kilogramu 121 katika kanda yetu ya kaskazini. Katika jumla ya operation tulizozifanya, kesi ambazo tumefanikiwa kuzifungua ni kesi 34 ambazo zinaendelea katika mahakama zetu za mkoa wa Arusha na mikoa jirani. Lakini vile vile watuhumiwa ambao walituhumiwa kutokana na dawa hizo ambazo zimekamatwa, wametuhumiwa kujihusisha na biashara hiyo haramu au matumizi ni zaidi ya 50. Kwa katika eneo la operation kwa muda mchache tumefanikiwa kwa kiwango hiko. Lakini katika eneo la uelimishaji ambao mimi ninalisimamia, Tumefanikiwa sana sana. Tumetoa elimu juu ya madhara ya matumizi na biashara dawa za kulevya kwa taasisi nyingi, shule mbili za msingi, shule ya Green Valley na shule ya nyingine ya International Church, lakini tumetoa shule za sekondari Lesnoni, Kisumiri. Tumefanya kwa vyuo, chuo cha uhasibu Arusha, tumekusanya waraibu kwa pamoja, ambao event ya juzi hapo tumefanya katika chuo cha Arusha Technical. Tumetoa kwa mataasisi ya umma kama TAKUKURU, tumeshirikiana nao katika kutoa elimu shuleni na vyuoni. Tumetoa elimu katika hizi sober house, tumetoa elimu katika nyumba za utengamao rehabilitation center kama Mwangaza Rehabilitation Center. Tumetoa elimu kila ambapo kuna platform kwa wajasiriamali, na leo tumekutana hapa, tumetoa elimu kwa uchache katika kikao chetu cha waandishi wa habari kuhusiana na madhara ya matumizi ya dawa ya kulevya na kuhamasisha waandishi wa habari tushirikiane nao katika kutoa elimu, kwa sababu tunaamini waandishi wa habari ni wadau muhimu, wana audience kubwa, wana coverage kubwa. Kwa hiyo tukiwatumia vizuri, tukiimarisha ushirikiano nao, tutasaidia sana katika maeneo ya elimu, ushiriki wao kwenye kutoa ripoti za wahalifu wa dawa za kulevya, ushiriki wao kwenye matangazo ya kielimu, ushiriki wao katika vipindi mbalimbali, kutualika wataalamu tuje kuzungumzia madhara kisayansi, kitaalamu, ushiriki wao kwenye kuwapatia watu elimu kuhusiana na tiba, ushiriki wao wa hali na mali, uzalendo wao katika kufanya hizi kazi. Kwa hiyo ninawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuja hapa. Kanda ya Kaskazini iko macho, kazi zake zinaendelea, na tunamshukuru Kamishna Jenerali Atas James Lyimo kwa kuimarisha.
Labda moja tu, samahani, moja tu.
Maswali ulizeni.
Kumekuwa na changamoto kubwa kwenye jamii kuwaibua hawa.
Kwa majina naitwa Korumba Lebabas, mwandishi wa habari nikiwa hapa Arusha. Sisi kama waandishi wa habari tushukuru kwa fursa hii ambayo tumepatiwa na Mamlaka ya Kupambana na Kudhibiti Dawa za Kulevya. Kiukweli tumetoka na kitu kipya, huenda tulikuwa tunafahamu, lakini leo tumefahamu kitu cha tofauti zaidi, hasa kwenye aina za madawa ya kulevya, lakini pia changamoto ambazo zilikuwa zinatukabili kama waandishi wa habari. Jambo kubwa ambalo tumeliona serikali imelifanya la maana na mamlaka ni kuongeza hizi ofisi za kanda. Kwa sisi waandishi wa habari inakuwa rahisi zaidi kukamilisha taarifa zetu. Awali ilikuwa ni ngumu kupata, kwa sababu kwa mfano hii ofisi ya kanda ya kaskazini tunaambiwa ni ofisi mpya ambayo haina hata miezi 3. Kwa hiyo uwepo wao tumeona ndio umepelekea pia kutokea kwa semina hii ambayo kwa kiasi kikubwa itaturahisishia sisi kwenye kukamilisha taarifa zetu, lakini pia tumeondoka na vitu vipi ambavyo labda tulikuwa tunafanya bila kufahamu, ukianzia kwenye aina ya kuziainisha hizo dawa, lakini pia aina ya kuripoti hizo taarifa. Kuna wakati huenda labda tulikuwa tukiripoti kwa mazoea baada ya kuonekana tunapinga au tulikuwa tunafikiria tunapinga, kumbe tulikuwa tunahamasisha labda kwa namna ambavyo watu walikuwa wakizipata hizo taarifa. Kwa kupitia ushirikiano huu ambao tumeupata leo, tunaamini kwamba utaleta matokeo chanya na hayo yatajidhihirisha kupitia taarifa ambazo tutakuwa tunazitoa. Kwa hiyo niwashukuru sana Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, na tuahidi tu kwamba Arusha huwa hatujawahi kushindwa kwenye kampeni hasa hizi za kizalendo na za kitaifa, na tutafanya kwa kadri ambavyo tumesomea na tutafanya kwa uweledi ili kuleta matokeo chanya kwa taifa letu.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.